Ndugu zangu wa Nkome, nimepanga pia kuendeleza zao la pamba. Ninajua huku ni wakulima wazuri wa pamba, lakini mlianza kukata tamaa kulima pamba kwa sababu ya bei ya pamba. Nasema uongo ndugu zangu? Unahangaika wewe asubuhi, jioni, wewe na familia yako, unakwenda kukoboa pamba, unakwenda kuichagua pamba ipatikane nyeupe na fifi, unafunga kwenye mashuka, unapeleka kwenda kuuza. Ukisha kwenda kuuza, hela zenyewe labda ukopwe, hela zenyewe kidogo kwa kilo, ukihesabu gharama ulioitumia inakuwa ni ndogo. Watu wanakata tamaa kulima pamba. Wengine wanaamua nafuni kalime mananasi, mwingine nafuni kanunue hata miwa tu, mwingine nikalime hata matikiti maji. Nataka niwahakikishie wananchi wa Nkome, wananchi wa Geita, wananchi wa Mwanza, wananchi wa Shinyanga, wananchi wa Kahama, wananchi wote wa Tanzania ambao ni wakulima wa pamba, nataka niiboreshe bei ya pamba. Nataka bei ya pamba ipande juu. Nataka pamba ipande juu. Nataka viwanda vyetu vya majineri tuvifufue. Tukishafufua viwanda vingi vya jineri, vijana watapata ajira. Tulikuwa na kiwanda pale Buchosa jineri kinaitwa Nyakaliro, leo kimekwisha. Watu mlikuwa mnapata mafuta pale, mlikuwa mnapata cotton seed cake, mlikuwa mnapata marobota, na ndiyo maana bei ya pamba ilikuwa imepanda. Leo bei ya pamba imeshuka, ukulima umeshuka. Nataka niwahakikishie, nataka tuweke mikakati mipya ya kupandisha bei ya pamba ili wakulima wengi wa kanda ya hii ya Ziwa, ambayo hata pamba yake iko kwenye daraja la kwanza katika soko la dunia, waweze kupenda kulima pamba. Na tutakapolima pamba tutakuwa na majineri, lakini haitaishia na majineri tu. Lazima tuwe pia na viwanda vya nguo na viwanda vya nyuzi. Ule mtindo wa zamani, mtu unalima pamba unakwenda kupeleka kwenye jineri, jineri na jini inapata marobota, tunasafirisha marobota mpaka Dar es Salaam. Marobota hayo hayo ndiyo tupeleke Ulaya, tukapangiwe bei na watu wa Ulaya. Halafu wao hiyo pamba yetu ndio wakatengeneze nguo, hizo nguo ndio zirudi Dar es Salaam, halafu zisafirishwe mpaka hapa. Gharama zake za nguo zinakuwa mbaya mno, nguo zinakuwa na bei ya juu. Na wengine kwa dharau kubwa zaidi tunawapelekea pamba mpaka Ulaya, wanatengeneza nguo, wanazivaa kwanza watu wa Ulaya, halafu wanaturudishia sisi mitumba, wakati na pamba ni yetu. Nataka sanaa hiyo ya pamba niibadilishe. Nataka sanaa hiyo ya pamba niibadilishe. Nataka pamba ikishalimwa hapa inakwenda kwenye majine, inatengeneza maroboto, inatengeneza mashudu ili yakalishe mifugo yetu, inabakiza mbegu kwa ajili ya kupanda tena kwenye msimu mwingine. Yale marobota tunayapeleka kwenye kiwanda cha nguo. Kile kiwanda cha nguo kikatengeneze nguo, kama ni mashuka yakatengenezwe, kama ni kanga zitengenezwe, kama ni vitenge vikatengenezwe. Tukishamaliza kutengeneza viwanda hivyo, kwanza tutatengeneza ajira. Ajira kwa wakulima, ajira kwa wale wanaofanya kwenye jineri, ajira kwenye viwanda vya nguo. Nguo zikishatengenezwa tutauza nje, tutapata fedha za kigeni, lakini nguo zingine tutaziuza humu humu nchini. Hapo zitauzwa kwa bei iliyo ya chini, na huo ndio kujenga uchumi. Hiyo ndiyo dhamira yangu, na kwa njia hiyo bei ya pamba itapanda juu na Watanzania wengi watalima pamba. Nataka nifanye kwa zao la pamba, nataka nifanye pia kwa mazao mengine. Nitafanya hivyo hivyo kwa mananasi.
Huku ninyi ni wakulima wa mananasi mazuri tena matamu kweli. Ololeli rumato watumo kiroka bono ntu huku onomo. Ukienda Igati pale mananasi ya huku ni first class. Hakuna sababu. Hata Jote alikuwa amelila hapa amelimaliza lote je. Haiwezekani eneo hili likawa ndio ukanda wa ulimaji wa mananasi mengi, tusiwe na kiwanda hata kimoja cha juisi. Ni lazima tuwe na kiwanda cha juisi. Mananasi yakishatoka kwa mkulima yanapelekwa kwenye kiwanda, zinatengenezwa juisi. Ile juisi itauzwa ndani, itauzwa mpaka nje. Thamani ya mananasi itapanda juu na wakulima watapata faida kubwa kuliko ilivyo sasa. Mkulima anatoka huku na mananasi anasukuma kwenye baskeli, waturaga na utomite twakota kwifuliro mzira, anapeleka hapa na baskeli mpaka Geita, anapeleka na baskeli mpaka wapi? Mpaka Sengerema, na wengine wanapeleka mpaka Mwanza. Mananasi ulime mwenyewe ya kuhangaishe na bei unakwenda kupewa kidogo. Nataka bei ya mananasi nayo ipande. Tukishakuwa na kiwanda cha mananasi hapa, utapeleka magari yatakuwa yanapita yanakusanya, yanakupa hela nyingi, kama wanavyokuja kukusanya samaki kwenye makonteina, watapeleka kiwandani. Tutatengenezewa juisi za kila aina, tutauza nje, zingine zitauzwa humu. Bei ya mkulima itakuwa juu na serikali itapata mapato na ajira itapatikana kwenye viwanda hivyo.